Anaitwa Baba nani? Baba nani? Karibu baba yao.
Kwa hewa, God is good and all the time. Mulembe. Na leo nimefurahi sana kukuja hapa kuona kazi ya mheshimiwa. Yeye ni mfano mkubwa sana ya vile kijana wa miaka yake nyinyi watu ya Mumias East, vile mlichagua huyu kijana, haki ya Mungu hamuta regret. Huyu jamaa anaweza kuwa governor na maisha yake huko nyuma hata anaweza kuwa rais. Vile sisi tunamheshimu, sisi tukiwa huko kwa mlima tuko na heshima kubwa sana kwa Mheshimiwa Salasya. Haja down, yeye sio muoga na sio muongo, anaongea wazi. Juzi niliona akiambia wajumbe wanafuata mambo ile wanaambiwa kama kondoo, kuliko wajumbe wasimame imara wa kwa bunge ile ambayo ni ya kunyanyasa wananchi, kuliko wasimame imara kama Salasya, wanapewa huko nyuma nyuma tu pesa hapo, wanapiga kura ile inaumiza wananchi. Juzi mliona huko kwa mlima Rigathi Gachagua ambaye ndiye aliongoza huko kwa mlima kuchagua Ruto, anaenda Salasya mtoto wa Mumias East akasema hapana, siwezi kufanya kitu ambaye ni kinyume ya kudhuru mtu, na ndio kwa maana sisi unatuona leo tuko na heshima kubwa kwa mjumbe wenu. Hebu mpigieni makofi tafadhali. Nyinyi mko na bahati, na mimi nataka niwaambie kitu moja. Sisi watu wa mlima, huyu Ruto mnaona ameumiza watu namna hiyo, sisi ndio tulimchagua. Alitudanganya na mumesikia amepewa kikombe ulimwengu kwa uongo na ufisadi. Hii mtu hapana mchezo. Mumesikia kwa ulimwengu mzima yeye ni namba 2 kwa ufisadi na uongo, na imewekwa kwa mtandao kila pahali mpaka BBC. Na sisi tulimchagua, mimi nilikuwa pale msafari wa mbele tukiwa anasema ati vijana watasaidia. Alikuwa anaambiwa vile wataweka pesa mfukoni. Na hiyo timu mimi nakumbuka hata Musalia Mudavadi alikuwa anasema harambee. Kwetu walidanganywa mabishops wote na mapastors wote. Na mimi nataka niwaambie kama ati mwingine ni mjinga ati alidanganywa. Hii ni mtu ambaye ni expert. Hii mambo ya kudanganya ndio ile kazi ya. Wacha niwaambie kitu moja. Ile kitu hatuko ni ati yeye ako na roho ya kuumiza watu na kuua. Saa hii mumeona juu pale June Gen Z waliamuka wakauawa, wakauawa, tukafikiri ametosheka. Sasa juzi tena amechukua wengine, na tunataka kumwambia hivi, Wewe vile unaua watoto ya watu, hata wewe mwenyewe hiyo hiyo kifo hiyo inakungojea. Hakuna mambo mengine, kwa sababu wewe umeua watoto ya watu, watu wanalia. Saa hii mliona hata jana mzee mzima kutoka kwa mlima analia kotini kwa sababu ya kijana yake. Mimi nataka niwaambie hivi, watu ya Mumias, mjue sisi tumekataa Kasongo katika mlima, na tumekataa chama ya UDA, tumekataa kabisa huko kwa mlima. Nataka niwaulize watu ya Mumias, mutashikana na sisi tukatae Kasongo? Mutakataa Kasongo hapa? Hebu nione kama mumekataa Kasongo. Sisi watu ya mlima tumeamua hivi, tukiongozwa na kiongozi wetu. Mnajua juzi alikuwa hapa hivi, hii muungano ule unakuja katika mwaka hii karibuni sana, ukiongozwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Natembeya ako hapa, na pia sisi tunatarajia hata Matiang'i atakuwa na sisi na Gachagua atakuwa pale. Sisi tunasema hivi, muungano wetu, na mjue hivyo, tutatoa Kasongo asubuhi na mapema. Kwa hivyo sisi tunauliza tafadhali, watu wa Mumias, mkuje tushikamane na nyinyi na mtupatie Salasya akuwe pale mstari wa mbele akiwa kwa timu yetu, ndio 2027 tuunge serikali mpya. Mtakubali? Watu ya Mumias mnakubali? Hebu nione kwa mkono watu tumekubaliana. Na nisalimie watu ya mlima, niwaambie mumesalimiwa na watu ya Mumias. Nipeleke salamu na mimi nawaletea salamu zao. Mungu na awabariki sana.
Nataka tuwaletee mgeni wetu wa heshima, na huu jamaa alikuwa naibu wa rais wa Mwai Kibaki, Wamalwa kijana kuwa naibu wa rais. Tulianza vuguvugu ya G7, tulikuwa watu wanne, tulitaka kuwa marais: Uhuru Kenyatta, William Ruto, Eugene Wamalwa na Kalonzo Musyoka. Wawili tulioanza nao wamebahatika jamani. Uhuru ndio huyo ameingia, Ruto ndio huyo ameingia, akageuka akawa Zakayo anaumiza Wakenya, akawa Kasongo anaumiza Wakenya. Tumebaki hapa Wamalwa na Kalonzo, tunajipanga tutafute marafiki, tung'oe huyu Zakayo, tuunde serikali. Leo namwalika hapa nyumbani aje aseme nanyi na tuombe baraka zenu na ruhusa yenu. Safari ianze isianze jamani? Muko tayari tutembee pamoja?